Zungumza hapa John Mnyika.
Nimealikwa kwa ajili ya kusalimia katika hafla hii inayofanyika kwenye kata ya Saranga, mtaa wa Stopover, jimbo la Kibamba. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi tunakushukuru kwamba umeamua kodi za walipa kodi wa Tanzania zitumike kujenga barabara njia nane. Asante sana. Lakini vizuri ninaposalimia nikafikisha tu salamu kwa niaba ya wananchi wengi waliokuwa kule pembeni, wanaomba Mheshimiwa Rais, kama ambavyo uliomba Arumeru na naamini Watanzania wamekuombea kwamba usiwe na kiburi, wananchi wale wana malalamiko bado juu ya bomoa bomoa katika eneo hili. Ninakuomba Mheshimiwa Rais, kwa kutanguliza utu mbele. Mwalimu Nyerere alisema maendeleo ni ya vitu, lakini maendeleo zaidi ni ya watu. Pamoja na ujenzi wa njia nane, utafakari vile vile kuwalipa fidia wananchi waliobomolewa kupisha ujenzi wa barabara hii. La mwisho Mheshimiwa Rais, kwa sababu nimetakiwa tu kusalimia, demokrasia na maendeleo ni mapacha. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, unapofanya kazi za miradi ya maendeleo, vile vile ukatumia fursa hii kuzungumzia kuondoa vikwazo vinavyoikabili demokrasia nchi yetu, ambayo tunaamini kwamba vitasaidia kwa nchi kusonga kasi zaidi kimaendeleo. Kwa sababu nimepewa tu nafasi ya kusalimia, kuna mambo matano yanayotoka kwa Mheshimiwa Mbowe ambayo anawaomba Watanzania na wewe Mheshimiwa Rais myatafakari tunapoingia mwaka 2019. Nitakupatia Mheshimiwa Rais ili uyafanyie kazi. La mwisho Mheshimiwa Rais, najua umepiga marufuku kuzungumzia kauli ya vyuma vimekaza, lakini ukweli ni kwamba vyuma vimekaza. Sasa vyuma havijakaza kwa mafisadi peke yake, vyuma vimekaza vile vile kwa wananchi wa kawaida. Ukisikia wafanyakazi wa umma wanalilia kikokotoo cha pensheni, ukisikia wanalilia kwamba wamepandishwa madaraja lakini hawajapandishwa mishahara, ukisikia kwamba wafanyabiashara wanalia hata wa huku mtaani kabisa. Mheshimiwa Rais, naamini ukipata nafasi ya kuzungumza pamoja na uzinduzi wa njia nane utatoa matumaini ya taifa tunapokwenda mbele kuelekea mwaka 2019 na mwaka 2020. Asanteni sana. Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati Mungu ni mwema. Asanteni sana.
Naam, John Mnyika amepewa nafasi ya kutoa salamu, na ukiambiwa kukutana na mfalme msalimie, alafu eleza hapo hapo.
Huu ni uungwana mkubwa sana. Watu wanakukataa lakini bado unawaletea maendeleo. Lakini hata ukiwaletea maendeleo bado hawaliziki. Ninakumbuka mdogo wangu, mwanangu Mheshimiwa Mnyika, kelele zake kubwa katika jimbo lake lilikuwa maji. Kila siku ilikuwa ni maji, na mimi nampongeza kwa kulalamikia kuhusu maji. Lakini serikali imetekeleza miradi ya mabilioni. Nilitegemea mimi atakaposimama hapa atasema asanteni sana, niliwaambia maji mumetekeleza, asante Chama cha Mapinduzi. Lakini anazungumzia demokrasia. Sasa mimi sifahamu demokrasia ya namna gani anaitaka. Leo tuko hapa tumekaa wote, wa Chadema, wa CUF, wa CCM wamekaa pamoja, ni demokrasia. Tumemuita kwenye mkutano hapa ambaye rais ni mwenyekiti wa CCM amezungumza, ndio demokrasia. Anataka demokrasia ya namna gani? Amesema yote anayoyataka ndiyo demokrasia. Demokrasia sio fujo. Haiwezekani nchi tukakremu ni demokrasia, watu wanapita kila siku wanaandamana, wanaponda maduka, watu hawafanyi biashara, hati ni nyamaze tu ndio demokrasia. Hiyo si demokrasia ninayoijua mimi. Na demokrasia nzuri imehamia bungeni, hata kufunika midomo usiongee nayo ni demokrasia.